Sababu kwa sisi wanachama wa CHADEMA na viongozi pia tunaona anatosha, anafaa. Kwa mtazamo wangu mimi anafaa kugombea hiyo nafasi.
Leo tuko hapa tunapokea wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao wao wamekuja na wakiwa na wao wamekuja kwa ajili ya kumwomba mwenyekiti wa taifa aweze kugombea wenyekiti. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba kuna wageni ambao ni wenzetu wanakuja kumwomba mwenyekiti aweze kugombea, tukaona tuunge mkono uamuzi huo. Kwa hiyo tumefika hapa. Mimi kwa upande wangu nimetoka mkoa wa Pwani na nimekuja na wanapwani wengi tu ambao viongozi pamoja na wanachama wachache. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya angalau kumshawishi mwenyekiti aweze kukubaliana na ombi hili. Mbowe amekisimamia chama katika mazingira magumu. Tumepita kwenye mazingira magumu sana na hakuweza kukimbia. Alipambana kuhakikisha kwamba chama kinakaa salama, alipambana kuhakikisha kwamba umoja ndani ya chama unakuwepo, na pia Mbowe si binafsi. Hata kwenye nafasi za uongozi amependa kuwashirikisha watu wa aina mbalimbali. Tangu alipogombea uongozi urais mwaka 2005 ameendelea kuonyesha nia kama hiyo hiyo, akiwacha mwaka 2010 alimwacha Slaa, 2015 alimwacha Lowassa, 2020 alimwacha Lissu. Kwa mazingira kama haya tunamwamini ni mtu ambaye anaaminika, anaweza kusimamia chama, ana hekima, ana busara, ni mtu ambaye anaweza akatufikisha mahali pazuri. Ni ushindani, ni demokrasia, ni haki yake kuweza kugombea nafasi kama hiyo, na nafasi nzuri anaweza kaamua kuangalia, akishinda sawa, lakini ni vizuri zaidi akaangalia nafasi ambaye mimi nafikiri kwamba Lissu angeweza kufaa zaidi kwenye nafasi ya urais kuliko nafasi nyingine, angetufaa sana kwenye nafasi ya urais.
Mbowe anafaa kugombea nafasi kwa sababu moja, kutokana na madhira aliyoyapitia, lakini kwa namna alivyotuongoza, kwa tunaona faida ni nyingi kuliko hasara. Kwa tumeona kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ipo haja ya kumshawishi tena akachukue fomu ili aweze kugombea hii nafasi ya mwenyekiti CHADEMA Taifa. Ni haki yake ya msingi ya kikatiba, lakini sisi kama wanachadema baadhi hatukupenda agombee hiyo nafasi, tulipenda agombee nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama kwa sababu tunamhitaji pia, lakini kwa kuwa kaamua kugombea hiyo nafasi, basi mwache agombee. Lakini kiujumla, kwa kuwa ni chama kimoja, basi na tutamheshimu kama chama kimoja. Lakini kwa upande wa wanachadema tuliokuwa wengi, nina imani kwamba tuna imani na Freeman Mbowe kwenye nafasi ya mwenyekiti.
Tuko hapa, azma yetu kama wanachadema kwa lengo moja tu, kwamba kumuomba na kushinikiza mwenyekiti kuhakikisha kwamba anachukua fomu ili kuwa mtiania na baadaye kuwa mgombea kuendelea kubaki katika nafasi yake ya kuwa mwenyekiti ngazi ya taifa ya chama chetu. Kwanza ningependa Watanzania wajue jambo moja. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, CHADEMA. Katiba yetu haijaweka ukomo kwamba lazima fulani awe. Lissu ni haki yake, Mbowe ni haki yake, mimi ni haki yangu, na mwanachadema yeyote anayeona amekizi sifa na vigezo na matakwa ya katiba yetu ya yeye kuchukua fomu na kugombea kuwa mwenyekiti ngazi ya taifa anaruhusiwa. Kwa hiyo Lissu yuko sahihi na wengine wote waliochukua wako sahihi. Lazima tukubali kwamba kuomba kuna mambo mawili, kukubaliwa au kukataliwa. Yeye ni mwenyekiti mpaka sasa, hajasema kwamba agombei au anagombea. Manake kama angesema anagombea tungemuita mtiania, lakini bado yeye ni mwenyekiti mpaka itakapofika mwisho wa kinyang'anyiro. Sisi tumekuja kumuomba, narudia tena, kuomba kuna mambo mawili. Akikubali atakuwa ameheshimu maamuzi yetu, akikataa na sisi pia tutaheshimu maamuzi ya kwake. Kwanza niseme tu binafsi, niko hapa miongoni mwa watu walionishawishi mimi kuipenda siasa, mimi kuipenda CHADEMA ni mambo mawili. Moja, amekuwa kama ni role model wangu kwenye siasa, lakini pia binafsi naweza nikamwita kama game changer kwenye nchi yetu. Amefanya vijana wengi kuipenda siasa ndani ya chama chetu. Lakini pia kama atashinda, jambo pekee ambalo ningependa aende kulisimamia na liwe nani, ni swala la kwanza ni amani, swala la pili ni umoja, swala la tatu ni upendo, na nafikiri ndivyo vitu Mbowe siku zote anavyozisimamia. Kama isingekuwa busara, hekima, utu, binadamu na uzalendo aliokuwa nao Mbowe, sidhani kama leo CHADEMA ingefika hapa. Mtu mwingine yeyote, hata mimi binafsi, nisingeweza kufilisiwa mali zangu, kufungwa, kuumizwa, kutekwa, kubambikwa kesi, kuitwa majina ya kila namna. Hii ni namna gani inaonyesha kwamba Mbowe alijitoa, amejitoa na ataendelea kujitoa ndani ya chama hiki kukitumikia wanachadema, kuwatumikia Watanzania bila kujali ni sehemu gani anapita. Haya mawe yanayorushwa Hata maandiko matakatifu anasema mti wowote daima unaopigwa mawe ndio wenye matunda bora, mazuri na matamu. Kwa hiyo Mbowe ni mti wenye matunda bora, ndio maana hata chama tawala na serikali yao wanatamani leo kesho Mbowe ang'atuke ili malengo yao yatimie. Muhimili mkubwa Mbowe aliyouonesha, ndio maana leo unakuta amekuwa shida kubwa sana kwenye taifa letu. Sio kwamba watu wanatamani tu watoke, kwa sababu ya namna gani? Kwa sababu ya mifumo aliyoitengeneza, dhamira alizoziweka, misimamo yake binafsi ndio inayomfanya watu leo CHADEMA wanaikuta iko strong. Ni chama pekee ambacho Mbowe amefanikiwa kutengeneza mizizi kuanzia ngazi ya misingi, matawi, kata, taifa, wilaya, mkoa pamoja na kanda. Leo ukizungumzia CHADEMA tuna wajumbe wa serikali ya mtaa, ni kwa sababu ya misingi imara iliyojengwa kwenye chama hiki. Tuna wenye viti wa vijiji na vitongoji, tulishakuwa na wabunge, tulishakuwa na madiwani, tulishashika halmashauri, ni kwa sababu ya misingi imara, upendo aliotengeneza, imani aliyoiweka na uzalendo aliokuwa nao dhidi ya chama pamoja na taifa na Watanzania wote.
Au mimi niko hapa kwa sababu ya mchakato unaoendelea ndani ya chama. Sasa kwa mchakato huu mimi kama kijana ambaye niko kanda ya Pwani, ni wajibu wangu kushiriki michakato yote ya chama. Kama ulivyoniuliza swali, kwa nini tuko hapa? Hapa tuko nyumbani kwa mwenyekiti ambaye ndiyo mwenyekiti wa chama, sawa, na ni sehemu ya kijana ambaye ninamhitaji mwenyekiti Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti. Pamoja na jambo la pili, upande wa pili, kuna watu wanafikiria labda Lissu sisi hatumhitaji. Tunamhitaji Lissu, sawa bana, tunamhitaji Mbowe, lakini kwa nafasi ya uwenyekiti kwa sasa tunamhitaji Mbowe, sawa, kwa sababu za msingi. Lissu tunamhitaji kwenye CHADEMA kwa sababu za msingi. Sasa kwenye swali lako, tuko hapa kwa sababu ya mchakato unaoendelea kwenye chama kwamba lazima tuwe supported na mwenyekiti, na kuna watu wengine ambao wako supported na makamu mwenyekiti ambaye naye anagombea mwenyekiti. Asante. Sio hafai. Yaani kwa nyakati hizi mimi ukiniuliza kama ulivyouliza swali ndugu mwandishi wa habari, sio hafai, lakini kwa wakati huu tunataka kwenda na mtu mmoja, na Lissu anafaa kama Lissu, sawa, na mwenyekiti Mbowe anafaa kama mwenyekiti Mbowe, sawa. Sasa ukiniuliza kwa nini Lissu asiwe mwenyekiti, mimi nitakwambia kwangu mimi, kwa fikra zangu, kwa mtazamo wangu na kwa uelewa wangu, nitasema anayehitajika kwa sasa bado anahitajika mwenyekiti Mbowe. Kwanza mwenyekiti Mbowe ni package kubwa, ambayo hiyo package kuna siasa zingine ambazo Mheshimiwa Lissu au Kamanda Lissu hana. Kuna watu wengi wanampenda Lissu kwa sababu ya siasa za radical, sawa. Mbowe anacheza na siasa zote, anacheza na soft politics, anacheza na hizo siasa ngumu. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwa nyakati hizi tulizonazo kwa Watanzania wa sasa ambao ndo hawa sasa, hata ukiita maandamano leo hii hawatokei. Wewe ni shahidi. Toka tarehe 23 tumeitisha maandamano mwezi uliopita, ule mwezi wa 9, sawa. Watanzania wengi tuliwahitaji kwenda kuweka kushinikiza wale vijana wetu waliopotea, wale vijana watano, Soka, Bwana Mbise, Bwana Deus Kipanya, Bwana Chaula. Watanzania walio wengi hawakujitokeza. Kwa ndugu zangu wale ambao ni wanachadema ambao wanasema tunahitaji kiongozi anayefanya siasa ngumu, kwa sasa hivi kwa Watanzania walivyo, sawa, hawahitaji mtu ambaye anafanya siasa ngumu. Wanahitajika wote, anayefanya siasa ngumu na anayefanya siasa soft, ili twende pamoja. Watanzania wengi wanahitaji kuelimishwa sana, kama ulivyoona, hatuwezi kujifananisha sisi Watanzania na Wakenya. Wakenya wenzetu wako mbali zaidi kisiasa, sisi bado tunahitaji kuelimishwa, na ndio maana leo hii mimi kama kijana bado namhitaji kwa kiwango kikubwa Mheshimiwa Mbowe kwenye nafasi ya mwenyekiti kama ambavyo nimesema huko mwanzo.